Kiki ambayo nilikuwa nimefikia pale, hivi ningeweza kweli kufanya kitu kama hicho? Ilikuwa haiwezekani, kwa sababu mimi nilikuwa brand ya Dume Condom. Nimetoka kushinda mamilioni ya hela, naishi maisha yangu, nafanya filamu, nafanya nini, afu nije kufanya kitu kama kile.
Sasa ametoka na yule ni mtu hatari, alikuwa analindwa na jeshi kikosi maalum. Sasa hivi ametoka. Sasa mimi nitalindwa na nani? Kama amenifanyia tukio nikiwa mimi na macho yangu na viungo vyangu kamili, je, vipi sasa?
Sijaweka chuki moyoni mwangu yani, wala sijaweka kinyongo moyoni mwangu kwa mtu yeyote yule. Sijaweka chuki kwa bwana Said Ali Mrisho kwa kile anachokiongea anachonituhumu, sijaweka chuki kwa sababu naamini kwamba naye mwenyewe ameaminishwa kutokea polisi. Watu kukuweka kuwa adui wa jamii, unapata experience ya ajabu sana. Imagine kwamba mimi ni mahabusu afu naenda kuwekwa na wafungwa waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa.